Naitwa Solomoni Melkiori Mpaki, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya Babati Vijijini. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii na wasaa huu kwa kusema mambo mawili tu makubwa. Jambo la kwanza tazungumzia kuhusiana na shughuli kubwa tulionayo siku ya leo kuhusiana na ufunguzi wa ligi ya Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Madunga, ndugu yetu John Silvini Noya ambaye ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Babati Vijijini. Ndugu zangu, vijana wenzangu, hapo awali mwaka jana tulishakuwa na ligi kama hii, lakini pia tuliwaahidi ligi hii tunaenda kuiboresha zaidi, na huko tunakwenda kuiboresha, natumaini sasa mwaka umefikia na wakati sahihi umefika. Mwaka jana tulicheza ligi ambayo zilianza hivi hivi upande wa madiwani, hatimaye akaja akashika mbunge, tukacheza ligi ya mbunge tukatamatisha. Lakini lengo letu kubwa tuliomba kila kata itengeneze timu maalum moja. Lengo la kutengeneza timu moja ilikuwa ni kwa ajili ya kusaka vipaji kwa vijana wetu, na tulipendekeza umri kwa ajili ya kutafuta vipaji kwa ajili ya kuwa na timu mojawapo katika kata. Kwa nini tunasaka vipaji katika kata zetu? Tunasaka vipaji kwa sababu tunaamini kwenye michezo ndipo fursa ya kiuchumi sasa hivi inapopatikana, haswa haswa sisi upande wa vijana wa kiume, hata wanawake na wasichana na michezo mingineyo. Sasa sisi tuliamua kuanza na upande wa michezo, mpira wa miguu kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo ndugu zangu, leo hii mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ameniomba na amenielekeza kuwaambia kwamba tuende tukacheze mpira kwa ajili ya kusaka vile vipaji ambavyo tulishavitengeneza huko awali. Sisi kama umoja wa vijana wilaya Babati Vijijini tumejipanga, timu itakayoshinda na timu ambazo zitakazoshiriki vizuri tengeneza vipaji au kuibua vipaji vipya katika michezo na katika ligi hii ambayo inaendelea, mheshimiwa diwani, tutawachukua, tutatengeneza hiyo timu katika kata, na baadaye tuna mpango maalum ndani ya mwaka huu huu tulionao. Leo hii tunazungumza ni tarehe 30 mwezi wa 6, lakini ligi hii inaweza ikatamatika labda mwezi wa 7 mwishoni, lakini kikubwa kufikia mwezi wa 8 hapo katikati tutachukua zile timu ambazo tayari wameshatengeneza vijana, tutazisogeza mbele na tutatengeneza timu yetu ya vijana kwa upande wa wilaya. Kwa hiyo niwaombe tuende tukacheze mpira, na mpira tutakaocheza tuhakikishe tunatafuta vipaji haswa. Kwa hiyo wale wote makamisa waliopo na viongozi wa timu, makocha, elekezeni wachezaji wetu, elekezeni vijana wetu wacheze mpira mzuri, watutengenezee vipaji vizuri. Tunaona jinsi namna gani mpira jinsi unavyotengeneza fursa haswa haswa kwa upande wa uchumi katika vijana wengi tulionao. Tunao mifano wa kadha wa kadha, nisitake kusema sana, lakini mwisho wa siku nina imani tutaenda kucheza vyema, tutatengeneza fursa hii na tutaitumia vizuri, ili mwisho wa siku tuweze kuhakikisha tunatengeneza vipaji kupitia ndani ya kata hii ya Madunga. Natamani sana na najua Madunga haijai kutuangusha. Kuna vipaji vingi na tunao wadau wengi. Mimi kama mwenyekiti wa vijana wilaya Babati Vijijini tahakikisha kuwasapoti kwa hali na mali ili muweze kusaka vipaji vyema na kutengeneza timu ambayo imeimarika zaidi. Lakini vile vile bila kusahau ligi hii ya mheshimiwa diwani, kwa mshindi wa kwanza atapata jezi pamoja na mipira miwili, mshindi wa pili atapata mipira miwili, mshindi wa tatu atapata mpira mmoja. Lakini pia kuna wafungaji bora, lakini pia mfungaji bora, lakini pia vile vile yupo mchezaji bora, kipa bora yupo. Hivyo hivyo niwaombe timu yenye nidhamu pia tutaipatia zawadi. Lakini sisi kama jumuiya ya vijana wilaya Babati Vijijini niwaahidi tutasapoti ligi hii, tutaweka mkono kwa shilingi 100,000 kwa kila kata itakayokuwa inafungua ligi na itakayoanzisha mashindano haya ambayo tumekusudia kutengeneza vipaji, tutakuwa tunaweka mkono wetu. Kwa hiyo shilingi 100,000 jumuiya ya vijana wilaya Babati Vijijini ikiongozwa nami mwenyekiti wenu tajitahidi sana kuwapatia shilingi 100,000 ili muweze kufanya nini? Kutunisha zawadi ziweze kuwa za kutosha.
Kwa jina ninaitwa Festo Didafi, kwa kazi yangu ni mwalimu, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi, napatikana hapa hapa kata Madunga. Tunampongeza sana diwani wa kata yetu Mheshimiwa Silvini Noya ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Babati kwa kufanya kazi nzuri, lakini pia hajasahau michezo, kwamba ametukumbuka, na ndio maana tumekuwa na ligi ya namna hii ambayo tunazindua leo. Michuano hii ni mizuri na vijana wa kata ya Madunga wana vipaji kweli kweli, na vipaji hivi vitaonekana kwenye michuano hii.
Michezo huleta burudani, michezo huleta amani na michezo ni afya.
Niombe katika michezo tutumie mbinu zinazofaa na zinazokubalika kwa sheria zote 17 za mpira wa miguu. Niombe sana sana sana, hilo nisisitize kwenu.